Kubwa hilo. Uko wapi moto kevo? Mibuku. Vitu vinyambuka.
Ulio huko.
Humu ndimo limwanzia moto. Wankuja tengeneza.
Sio TANESCO, ni ZECO huko. Yeah.
Ona?
E bana, kama unavyoona video hapa, huyu ni mwanafunzi ambaye ni wa shule hii ya ufundi Kengeja akichekura hapo ama akichambua chambua hayo, naona ni madaftari hayo, lakini ndani yake kuna na vitabu ambavyo vimeathirika kutokana na tukio hili la moto. Na hapa tupo katika skuli ya ufundi Kengeja ambapo leo asubuhi majira ya saa 1 kumetokea moto huu mkubwa ambao umeathiri maeneo mbalimbali. Kama unaona hii ni feni ameshika mwanafunzi ambao unaiona kama ni chuma chakavu na imeathirika na moto wa leo, sio kwamba labda ilikuwa imekonga kivile. Hapo unaona haya ni majiko. Hili ni jiko au ni sehemu ya kuoshea vyombo. Ni poti eh? Ilikuwa naambia bana ni poti la chakula hili. Lakini unaona limeathirika, limekuwa kama chuma chakavu. Lakini kama unavyoona haya, hivi ni vitabu pia vimeathirika, vitabu, madaftari. Kama unavyoona mwanafunzi hapa na chakula kuangalia angalau kama kuna kitu ambacho kimesalimika, lakini ukweli ni kwamba hakuna kitu ambacho kimesalimika. Lakini pia kuna kitabu cha dini hapa, anasema masafu hii pia nayo imeungua. Sawa. Okay. Kwa hiyo hivi ndio hali ilivyo katika skuli ya ufundi Kengeja, ambao ni ajali ya moto ambayo imetokea leo asubuhi, na viongozi mbalimbali wamefika katika maeneo haya ikiwemo mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Bwana Matar Zahor Masudi, lakini pia amefika mkuu wa wilaya Mkoani Mheshimiwa Khatibu Mjaja, lakini pia niko na afisa mdhamini Wizara ya Elimu, nimetoka kuzungumza naye, pia yuko katika maeneo haya akitembelea na kujionea hali halisi ya maeneo ya hapa skuli ya ufundi Kengeja. Kwa hiyo kiufupi, kuna mengi ambayo utayasikia kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Hii kama unavyoona ni link ya au ni mashine ya feni ambayo nayo imeathirika vilivyo kutokana na moto huu. Kwa hiyo kuna mengi ambayo utayasikia kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari, ikiwemo mitandao ya kijamii, radio pamoja na television. Lakini kwa mengi zaidi usikose kusikiza kipindi cha Mawio kesho asubuhi. Nadhani kuna mambo mengi ambayo utayasikia kuhusiana na tukio hili la moto katika skuli ya ufundi sekondari Kengeja. Asante, mimi ni Hassan Mselem.